Pia kwa ajili yako kupata neema ya kusikiliza mafundisho haya. Siku ya leo ninataka nizungumze kuhusu habari ya kitu au somo ambalo nimelipatia jina kwamba Mungu ana njia zake. Mwanadamu kama mwanadamu, kwa uhuru wa kiutashi ambao Mungu kampatia, mwanadamu ana njia zake za kufanya vitu, mwanadamu ana njia zake za kushughulikia mambo. Lakini pia tunaona Mungu ana njia za kwake za kufanya vitu na njia za kwake za kushughulikia mambo. Asilimia kubwa ya watu tumepata changamoto ya kupokea majibu ya maombi yetu kwa wakati. Asilimia kubwa ya watu tumepata changamoto ya matatizo yetu kutatuliwa kwa wakati. Tumepata changamoto ya mahitaji yetu kukutana na nguvu za Mungu kwa wakati. Si kwa sababu Mungu hatamani hivyo, si kwa sababu Mungu hapendi hivyo, si kwa sababu Mungu hana shauku na kiu ya kuyahudumia maisha yetu katika kiwango cha ubora wa namna ya tofauti sana, ili jina lake lipate kutukuzwa katika maisha yetu. Lakini kitu ambacho ninakiona, asilimia kubwa watu tumekuwa na changamoto kwa sababu ya kitu ninaita mentality, mitazamo yetu au uelewa tulionao. Wengi sana tunapoenda mbele za Mungu tunakuwa na mitazamo fulani, tunakuwa na mawazo fulani, tunakuwa na aina fulani ya mbinu, mikakati ambayo tumeitengeneza kwenye fahamu zetu za namna ambavyo Mungu anatakiwa kuyahudumia maisha yetu. Lakini siku ya leo nataka nikutahadharisha na kukutazamisha ya kwamba Mungu ana njia za kwake za kuyahudumia maisha yako. Kwa hiyo usije ukalazimisha Mungu ayahudumie maisha yako kwa kutumia njia za kwako. Mpe ruhusa Mungu, mpe idhini Mungu ya kuyahudumia maisha yako kwa kutumia njia anazoona yeye anastahili kuzitumia kuyahudumia maisha yako. Takupa mfano katika kitabu kile cha Wafalme, utaona Biblia inazungumza kuhusu habari ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Naamani, alikuwa mkuu wa kikosi cha majeshi nadhani ya Washami. Na mtu huyu alikuwa na heshima sana kwa sababu alikuwa ni jemedari hodari, lakini bahati mbaya sana alikuwa na ukoma. Sasa kwenye mji wake au kwenye nyumba yake kulikuwa na mtumwa au kijakazi ambaye walimchukua kutoka katika taifa la Israeli, alikuwa anafanya kazi kwenye ile nyumba. Sasa moja ya changamoto aliyokuwa nayo Naamani, nje ya uhodari na ustadi aliyokuwa nao, ni ule ugonjwa wa ukoma aliokuwa nao, ulikuwa unamnyima uhuru na amani kwa namna fulani. Sasa huyu dada alipomuona akamwambia mke wake Naamani, akasema, yamkini bwana wako, yani mme wa mke wa Naamani, yani Naamani angepata nafasi na neema ya kukutana na nabii aliyeko katika taifa la Israeli ambaye nabii Elisha, angeweza kupokea uponyaji dhidi ya tatizo lake. Sasa Naamani alipopata hizo taarifa akamwambia mfalme, na mfalme wa koa akaandika barua kwenda kwa mfalme wa Israeli kumtaka kwamba aweze kumsaidia huyo mtu aweze kupona. Kwa hiyo kweli akatumwa, akaenda. Alipofika kwa mfalme, mfalme akapata shida sana. Nabii Elisha aliposikia hizo taarifa akamwambia, mlete kwangu naye atajua hakika yupo Bwana. Akasema hakika naye atajua yupo nabii katika taifa la Israeli. Kwa hiyo kweli Naamani akaenda. Sasa Naamani alipofika kwa Elisha, kwenye mtazamo wake na ufahamu wake alikuwa ashatengeneza njia za namna Mungu atakavyomhudumia kupitia nabii Elisha. Kwa hiyo utaona alipofika, kwanza alitazamia nabii Elisha atatoka ili wakutane naye, alafu pili alitazamia nabii Elisha ataweka mkono wa kwake juu ya Naamani ili Naamani apokee uponyaji. Inawezekana ndio strategy ambayo ilikuwa inatumia, ndio njia mbadala ilikuwa inatumika kwenye taifa analotoka Naamani kwa watu kupokea uponyaji kwa njia hiyo. Lakini Mungu wa mbingu na nchi ana njia nyingi. Yeye si kama panya, hana njia tu moja, ana njia nyingi. Isaya 55 mstari wa 8, Mungu anasema mawazo yangu si mawazo yenu na njia zangu sio njia zenu. Na anasema kama mbingu zilivyo juu sana kutoka uso wa nchi, ndivyo mawazo yangu na njia zangu zilivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna maeneo mengine Mungu anaweza akatumia njia ambazo hukuwahi kufikiri wala kuzani kutatua matatizo yako. Kwa swala la msingi tu uwe flexible, usijibane kwa kiwango ambacho unaweza ukajikuta umemzuia Mungu kwa kufunga mlango wa kumpa fursa ya kukuhudumia kwa njia anayotaka kutumia yeye. Na hiki ndicho kilichotaka kutokea kwa Naamani, kwa sababu alipofika pale alitazamia nabii aje amwekee mkono amguse aweze kupokea uponyaji. Kwa hiyo ilipotokea nabii hajatokea kwa wakati, alipata shida. Alipata shida kwa nini? Kwa sababu Elisha hakutoka hata kuonana na uso wa Naamani. Alichokifanya, alimwambia mtumishi wake Gehazi, nenda kwa huyo mtu, mwambie aende katika mto Yordan, ajichovye ndani ya mto Yordan mara saba. Ile mara saba atakapoibuka ngozi yake itakuwa imetakasika na yenye uzuri na ubora kwa mfano wa ngozi ya mtoto mchanga. Naamani akaambiwa. Alipoambiwa akaanza kwenda kwa sababu ya shida aliyokuwa nayo na alitamani kupokea uponyaji, lakini ndani ya moyo wake alipata shida. Kwani kwa sababu kuna njia alikuwa ameitengeneza, kuna mfumo fulani alikuwa ameshautengeneza kuwa Mungu kuyahudumia maisha yangu lazima afanye hivi, lazima apite njia hii. Kwa hiyo ilimpa shida. Ikafika mahali sasa ikabidi afunguke kwa watumishi wake, akamwambia hivi, unabii ni vipi? Na maana kanizarau sana, ajue heshima nilionayo kule nakotoka.